Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu na hii ni Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na mrisi wa Zlatko Krmpotić, Mserbia wa Yanga, ambaye aliweza kukiongoza kikosi hicho katika michezo mitano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara na kuweza kushinda michezo minne huku akitoa sare mchezo mmoja na kuweza kujivunia jumla ya pointi 13 ndani ya michezo yake mitano aliyoiongoza Yanga katika kikosi hicho cha Wanajangwani. Sasa taarifa kamili zinaeleza ya kwamba aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga Zlatko Krmpotić aliweza kufungashiwa virago vyake ndani ya kikosi cha Yanga baada ya kukiongoza kikosi hicho kwenye mechi 8 za ushindani. Kocha huyo alikiongoza kikosi cha Yanga kwenye mechi 5 za Ligi Kuu Bara na aliongoza kikosi hicho kwenye mechi 3 za kirafiki, na kwenye mechi za kirafiki zote aliweza kushinda kwa mabao mawili, ambapo kocha huyu aliweza kuwasili nchini Agosti 29 na kuanza kazi kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Aigle Noir ya nchini Burundi, na aliweza kushinda kwa mabao 2-0, ambapo mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa kilele cha wiki ya mwananchi, na mchezo wa pili wa kirafiki uliweza kukutanisha na Mlandege kutokea pale maeneo ya Zanzibar, na Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Kwa mchezo wa tatu wa kirafiki uliweza kuwakutanisha Yanga dhidi ya KMKM pale uwanja wa Azam Complex, na Yanga wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, magoli ya Yanga yakifungwa na Tonombe Mukoko Mwalimu. Kwa sasa kikosi cha Yanga kilichotoka kushinda kwa mabao 3 mbele ya Coastal Union kipo chini ya kocha msaidizi Juma Mwambusi ambaye amepewa jukumu la kuweza kukinoa kikosi hicho kinachojiandaa na mechi ya Ligi Kuu Bara dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha huyo ambapo ameweza kuiongoza Yanga katika michezo mitano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Mchezo wa kwanza uliweza kuwakutanisha na Tanzania Prisons, na mchezo wa kwanza uliweza kumalizika kwa sare ya kuweza kufungana goli 1-1 katika uwanja wa Mkapa, wakati mchezo wa pili Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1 ndani ya uwanja wa Mkapa ambapo waliweza kukutana na Mbeya City. Wakati mchezo wa tatu Yanga walikipiga dhidi ya Kagera Sugar na Yanga wakafanikiwa kuvuna pointi 3 muhimu, huku mchezo wa nne uliweza kukutanisha na klabu ya Mtibwa Sugar kutoka pale Morogoro na Yanga wakaweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Mchezo wa mwisho ulikuwa ni mchezo wao dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Kaya, na Yanga waliweza kuwabamiza timu ya Coastal Union mabao 3-0, magoli ambayo yalifungwa na Carlos Fernandez na Haruna Niyonzima, bila kumsahau Yokube Songne, na Yanga wakafanikiwa kuchomoza na ushindi wa mabao 3-0, na huo ndio ulikuwa mchezo wa mwisho wa Mserbia bwana Zlatko Krmpotić. Habari zinaeleza kuwa miongoni mwa majina yaliyopo mkononi mwa Yanga ni pamoja na aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Kaizer Chiefs, hapa namzungumzia Ernst Middendorp, ili abebe mikoba ya kocha Mserbia bwana Krmpotić. Ernest ni raia wa Ujerumani, kwa sasa yupo Afrika Kusini akimaliza masuala ya kukabidhi ofisi kwa waajiri wake waliomfuta kazi. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi nikuage tu nikwambie bye bye.